Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku tena njema ya leo ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake. Na siku ya leo tutakuwa na somo letu lenye kichwa kukomboa wakati. Kukomboa wakati. Tutasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 15 hadi 16. Okay, Waefeso 5:15 hadi 16. Neno la Mungu linasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, msiwe kama watu wasio na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hekima ni pamoja na kutumia wakati vizuri. Wengi wetu tumekuwa tunaishi tu maisha, tunazaliwa, tunakuwa mpaka tunafika hatua ambayo tunaondoka duniani, lakini tusijue kuwa thamani ya maisha yetu ipo katika muda. Utakapokuwa umejua muda na uhalisia wake, kuna mambo ya msingi ambayo utayazingatia na maisha yako hautayaishi kwa namna ya kawaida kama wengine wanavyoweza wakaishi bila utaratibu. Labda tuyaone mambo kadhaa ya msingi ya kuzingatia kuhusu muda, na haya ni mambo ya kweli kabisa ambayo kila mmoja ukiyajua kuhusu muda wako utautumia muda vizuri. Kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi kuhusu muda ni muda haumsubiri mtu. Yaani muda haumsubiri mtu. Haijalishi una uhitaji wa namna gani, lakini muda hauwezi kukusubiri. Yaani muda ukipita unakuwa umepita. Muda hauwezi kukusubiri. Bora wewe ukafanya mambo yako kwa haraka ukausubiri muda, ila muda hauwezi ukakusubiri wewe. Kwa kama kuna maamuzi inakupasa kuyafanya mapema, yafanye, usisubiri, kwa sababu unapoendelea kusubiri muda, muda ukifika hautakusubiri wewe. Hakikisha unafanya hivyo. Lakini jambo la pili kuhusu muda ni kuwa kila kitu kinafanywa katika muda. Kila kitu kinafanywa katika muda. Ndio maana Biblia inatuhamasisha katika Mhubiri 3:1 kwa katika kila jambo chini ya mbingu linafanywa lina majira na wakati wake. Ina maana kama hutaweza kwenda na muda, ina maana wewe sijui utakuwa unaishi dunia ipi. Lakini dunia na mambo yote, una mfumo wote wa utawala katika hii dunia umewekwa kuenda katika muda. Mungu alivyoiumba dunia ameiumba kwa muda. Lakini jambo lingine ambalo ni dhahiri kabisa kuhusu muda ni kuwa muda huwa unabeba tiba na ukombozi. Muda huo kwa sababu gani? Kuna majeraha ya moyo. Kuna watu unakuta wameumizwa na mahusiano, wameumizwa katika mambo mbalimbali, lakini ili wapone wanahitaji muda. Ndio maana watu huwa mara nyingi wanasema kuwa muda unaponya. Kwa nini wanasema muda unaponya? Kwa sababu kuna mambo mengine yalituumiza. Kuna watu walifiwa na wazazi wao, kuna watu walikutana na changamoto, watu waliowapenda waliondoka maishani mwao, lakini baada ya muda kupita, baada ya muda unapoendelea kwenda, basi unakuta anaponyeka. Kwa sababu gani? Muda unaleta kuzoea kitu fulani kipya, unapata new experience katika ule muda ambao utakuwa upo nao. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho unapaswa kukijua kuhusu muda ni kuwa muda hauonekani, lakini ni dhana ambayo inaamua kila kitu katika maisha ya ulimwengu huu. Ina maana usipoweza kwenda na muda, usipoweza kufuata muda, utajikuta unafanya mambo ambayo hayakupasa kufanya, lakini muda hauonekani. Ujue kabisa muda huwezi ukauona kwa kama hivi tunavyoweza kufanya kuona vitu kwa namna ya kawaida. Muda unapita, hata yani kutokuwepo kwa saa hakuzuii muda kuendelea. Hata usipokuwa na saa, muda wenyewe unaendelea na majira yanabadilika. Kama ulikuwa ni mchana, utakuta baadaye ni usiku. Hata wewe saa yako ukairekebisha ukairudisha iwe saa 12 asubuhi, bado muda utakuwa umekupita. Jambo lingine la msingi kuhusu muda ambalo tunapaswa kulijua ni muda sahihi ni sasa. Muda sahihi ni sasa. Ndio maana neno la Mungu linatusisitiza kuwa saa ya wokovu ni sasa. Usingoje kesho, mambo ya kesho huyajui. Ndio maana tunapaswa kufanya maamuzi yote ya msingi ambayo yanatupasa kwenye maisha yetu sasa. Kama hujampokea Yesu, inapaswa kumpokea Yesu sasa. Kama maisha yako unakuwa unaishi ili mradi tu, yaani mabadiliko ni leo. Usiseme kesho. Mambo ya kesho wewe huyajui. Mambo ya kesho huyajui. Tomorrow never come. Yaani hakuna siku ambayo kesho utaiona. Kesho itaendelea kuwa kesho. Tuna siku tatu tu za kuishi hapa duniani. Una jana ambayo tayari umeshaitumia, una leo ambayo ni umiliki wako, lakini Kesho ambayo haifiki. Kila siku unaendelea, kesho inakuja, kesho inaendelea. Ukifika kesho uliyokuwa unaidhania jana, unakuta tena imekuwa ni kesho. Kuhakikisha mambo ya msingi yote unayafanya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho unapaswa kukijua kuhusu muda, muda ni maisha. Muda ni maisha. Yani hata mtu anapokuwa ameishi duniani, anapokuwa ameondoka au amekufa, ameachana na dunia hii, muda ndio kipimo pekee ambacho tutakitumia kujua maisha yake aliyaishi kwa namna gani. Ina maana tutamkumbuka kwa kipindi cha muda. Ndio maana katika misalaba ya makaburi mengi unaandikwa muda, alizaliwa tarehe ngapi na mpaka si mwaka gani mpaka akaja anaondoka duniani. Hao yani ni kipindi, duration of time. That is life. Yani maamuzi yote aliyotaka kuyafanya alipokuwa hai yalikuwa yamefichwa na yamefungwa katika muda. Kwa ukishindwa kutumia muda, ina maana huishi. Yani sasa sijui utakuwa maisha yako umeyafanya kwa namna gani. Muda ni kitu cha msingi sana kuzingatia. Lakini kitu kingine ambacho nakupasa kujua, Mungu hana upendeleo, ametupa muda sawa sisi wote. Maskini wana muda sawa na tajiri wana muda sawa. Kitakachoamua tofauti ni nini unachokifanya na muda wako ulionao. Kwa sababu kama mwenzio amekuwa tajiri na ana masaa 24 kama ya kwako, ina maana wewe unapaswa kukaa chini na wewe uanze kujiuliza. Kama si kujiuliza tu, ukae chini uanze kufuatilia mambo anayoyafanya na muda wake na wewe unapoyafanya na muda wako. Wewe utajikuta muda wako mwingi unapumzika na kulala, wakati huyo huyo unayemtamani kuwa yeye ni tajiri, tunasema ni late sleep, then anaamka mapema, analala kwa kuchelewa na ana pesa nyingi kuliko wewe. Wewe pesa zenyewe huna na bado unalala kwa mpaka unajisahau. Mungu atusaidie katika hili. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kulijua la msingi kuhusu muda, muda hutengeneza nafasi. Muda hutengeneza nafasi. Kuna nafasi hutazifikia, kuna nafasi hazitakuja kutokea katika maisha yako nje na muda. Mfano kwa nchi yetu, ukitaka kugombea urais mpaka uwe na umri kuanzia miaka 40 na kuendelea. Ina maana usipokuwa na umri huo, wewe tayari yani tunasema umekuwa disqualified. Tayari huwezi ukaingia pale kwa sababu ya muda. Sasa tuone mambo yapotezayo muda au mambo yanayopoteza wakati. Kitu cha kwanza ambacho kinapoteza muda ni kugairisha mambo. Jambo ambalo unataka kulifanya saizi bila sababu hata ya msingi, unasema oh, leo nimechoka, nitafanya baadaye. Unaacha muda, unapotea. Muda ambao unatakiwa kufanya kile kitu, baada ya kupotea, yani tayari utahitaji muda mwingine kufanya jambo lile ambalo unatakiwa kulifanya kwa ule muda ambao unatakiwa kutumia. Kwa hilo ni jambo ambalo linapoteza mno mno wakati. Wanasema wazungu kuwa procrastination is the thief of dream. Yani kuwa unapokuwa unahairisha mambo inaiba ndoto zako, hata ndoto zako hautakuja kuzifikia kwa sababu unaendelea kugairisha na kugairisha. Lakini kitu cha pili kinachopoteza muda ni kukosa nidhamu na matumizi ya muda. Yaani wewe unafanya chochote kwa muda wowote, hata ulikuwa huna ratiba hiyo, rafiki yako anakuja anakuchukua, bwana twende sijui wapi tukatembee, wewe unaanza kuzurura bila hata kufuata ratiba zako. Kitu kingine ambacho kinapoteza muda ni uvivu na kupenda usingizi. Yaani unakuwa mvivu na unapenda kulala mno. Yaani wewe kidogo unalala, unasema nimechoka, unaamka, unachoka tena unalala. Kwa hakikisha unapunguza muda wako wa kulala ovyo ovyo ili ukomboe muda. Lakini kitu kingine ambacho kinapoteza muda ni kukosa mipango na malengo. Mtu ambaye hana mipango na malengo anajikuta anapoteza wakati. Lakini kitu cha mwisho ambacho kinawafanya wengi kupoteza muda ni kutokuweza kusema hapana. Yaani mtu anaona kusema hapana kana kwamba ni dhambi. Yeye muda wote kila kitu atakacholetewa, kila kitu atakachoambiwa, yeye kwake anakubali. Yeye muda wote ni ndio, ni ndio. Hiyo haipaswi. Kusema hapana kunaonyesha nidhamu ya muda, kunaonyesha kuwa unajitambua. Hivyo Mungu atusaidie sisi kama watumishi wa Mungu, na wewe mpendwa wangu uliyenisikiliza na kunitazama, unapaswa kukomboa wakati, kwa sababu tunaishi katika zamani hizi ni za uovu. Yako mambo mengi ambayo nimeandika katika kitabu changu cha muda na uhalisia wake. Unaweza ukafuatilia namba zetu ambazo zitakuwa zinapita hapa kwenye screen ili ukipate upate kujiongezea maarifa kuhusu muda. Mungu akubariki na Bwana akutendee mema. Amen.